Karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaanza sasa hivi. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha Bible Study kinakuja kwenu kutoka katika dawati la Bible Study ambazo liko chini ya Umoja Church, makanisa yetu yako mjini Dallas. Na kipindi hiki kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 1 jioni kwa masaa ya Texas na saa 2 usiku saa za mashariki mwa Marekani. Siku ya Alhamisi kipindi hiki kiko kila siku kasoro mwisho wa mwezi ambapo kinakuwa kipindi kile cha maswali na majibu. Basi leo hii tuna mwalimu Pastor John Kapipi ambaye yuko tayari hewani, na nitamkaribisha Brother Jerry. Kabla ya kumkaribisha mtumishi wetu wa leo aweze kutueleza rules na regulations za kipindi chetu cha Bible Study. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho huo, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati kwa kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kipindi kama alivyosema Brother Jimmy kinaletwa kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja kutoka pale Dallas, Texas. Na kwa siku ya leo basi tunamshukuru Mungu kwamba tuna kipindi kipya kabisa ambacho tumeshawatangazia, ambacho kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor John Kapipi ambaye namuona tayari ameshaingia katika kipindi. Title ya kipindi chetu kwa siku ya leo ni Majaribu, Adhabu, Mapito. Je, ni mamoja? Majaribu, Adhabu, Mapito. Je, ni mamoja? Itakuwa ni sehemu ya kwanza. Kumbuka basi wiki jana tulikuwa tumetoka kumaliza kipindi kingine na mwalimu mwingine kutoka kule nyumbani Tanzania, Mwalimu Shemdoe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba bado tuko katika anga la nyumbani pale Tanzania na tutaingia katika kipindi kipya kwa siku ya leo. Kama kawaida, kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Tafadhali chukua nafasi hii kuwa shemasi kwa kuwakaribisha watu wengine watatu popote pale walipo duniani. Tafadhali forward ile flyer yetu ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha Kanisa la Umoja kipo hewani. Naam, Mchungaji Kapipi ambaye kwa kweli tumeshazoea kumsikia, ni moja kwa sasa hivi naweza nikasema kama ni mwenyeji katika shughuli hizi za makanisa ya Umoja, japo alikuwa hajapata nafasi bado ya kutufundisha katika kipindi hiki. Jina lake kama ulivyosikia hapo ni John Kapipi, Mchungaji John Kapipi. Lakini kabla hajaitwa John Kapipi, alikuwa anaitwa Ramadhani Muhammad Kapipi. Hicho ni kitu ambacho wengi tulikuwa tukifahamu hicho, Ramadhani Muhammad Kapipi. Na kwa sababu ya jina hilo basi unaweza ukawa sawa kabisa kufikiri kwamba wazazi wake wote walikuwa Waislamu. Kwa hivyo alizaliwa Muislamu and then ukubwani, ama niseme ujanani, akaconvert, akawa Mkristo, akaokoka na alibatizwa mwaka 1992. Kielimu alianza shule ya msingi inaitwa Nyenge Primary, iko kule Kasulu, Kigoma, na baada ya kumaliza darasa la saba alichaguliwa kwenda katika shule ya sekondari inaitwa Bogwe Sekondari, ipo kule kule Kigoma. Sasa akiwa katika pale kufika form 2 ndipo maisha yake yalipobadilika completely. Ndipo kipindi ambacho alipokutana na dini yetu ya Kikristo, akamchagua kuwa Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Huo sasa ni mwaka 92, na vingi vikabadilika na vingi vikatokea katika maisha yake. The moment baba yake mzazi alipofahamu kwamba Ramadhani sasa amebatizwa anaitwa John, ilitokea mfarakano mkubwa sana. Ilikuwa ni mzee ambaye anataka kubaki na watoto wake katika dini hiyo. Mama yake alimtetea na kumsimamia katika hicho, ikaleta mfarakano mkubwa sana katika maisha ya familia ile, kwa sababu John Kapipi akaamua kubaki kuwa John Kapipi, akaweka msimamo huu kubaki katika dini ya Ukristo, na mama yake alimsimamia, na yule mzee Kapipi, bahati mbaya ikawa ndio mwisho sasa wa ile ndoa yake. Akaachana na mama yake John akiwa na watoto 6, akaenda zake. John at the time kabla hajawa sasa mchungaji, akaendelea na shughuli za kikanisa. Kumbuka huu ni mwaka 92. Mwaka 98 akahama kutoka kule Kigoma Kasulu, akahamia Dar es Salaam, akawa katika kanisa lile kiitwa Nyama Pentecostal, ambapo pale sana mwanzoni alikuwa ameanza katika shughuli za kwaya, kwa alikuwa mwanakwaya pale.
Na kutokana na bidii zake katika kujua lugha pamoja na dini yetu ya Kristo, mwaka 99 alijiunga na chuo cha uinjilisti. Ilikuwa chuo cha uinjilisti chini ya Dr. K.A. Paul, wengi mnakumbuka K.A. Paul Crusade. Alikuwa anafanya crusade zake pale Jangwani. Walisomea uinjilisti kwa miezi 6, na baada ya hapo, baada ya mwaka mmoja, mwaka 2000 sasa akaingia kwenye kozi nyingine sasa, ambayo ndio ambayo imemkamata kwa muda mrefu katika maisha yake, kozi ya kupanda makanisa, church planting. Nafikiri kuna mtu simu yake iko katika mute hapo. Church planting. Nitaweka pause hapa nijaribishe kuona kama nitamtambua huyu mtu. Okay, kuna mtu nimekuweka katika mute hapo, kujaribisha kuona kama tutapambana na hii echo, japo kuna kama haijasaidia sana, tutakwenda kama unavyokwenda. Kwa hivyo aliingia katika kozi ya church planting mwaka 2000 sasa, na mtumishi kutoka South Africa anaitwa Willie Crew. Kuna ambao wameshakusikia ile World Mission Center kule Mbagala. Alikuwa na kozi pale ya mwaka mmoja ya church planting. Baada ya miezi 8 wakampeleka field kule Tanga mwaka huu, mwaka 2000, katika ule mji au niseme kijiji kinaitwa Horohoro. Alienda pale na alipandikiza church yake la kwanza, ilikuwa inaitwa Church of God Prophecy, na hilo kanisa bado lipo mpaka leo. Baada ya mwaka mmoja sasa, mwaka 2001 mpaka 2003 akawa ametoka Tanga, akawa amepelekwa kijiji kingine kule Bagamoyo, kinaitwa Mataya. Kwa hivyo sasa kimepanda hadhi ya jiji, kwa hivyo kinakuwa incorporated katika jiji la Bagamoyo. Akiwa kule alifanya kazi na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Bartholomew Shega, na akaplant kanisa lingine inaitwa Faith Community Pentecostal Church, Faith Community Pentecostal Church. Na sasa hivi huyu mtumishi wa Mungu Bartholomew ana wadhifa wa uaskofu. Hiyo ni 2003. 2004 mpaka 6 alirudi anakokweta nyumbani kule Kijitonyama Pentecoste kwa kama miaka miwili, 2004 mpaka 2006. And then baada ya hapo sasa akalazimika kurudi tena nyumbani Kigoma. Akiwa pale maisha yake sasa akabadilika tena. Sikiliza hapo. Akiwa pale Disemba 9, 2006, ambayo ni sikukuu ya uhuru kama tunafahamu Jamhuri, naye akaamua kuweka sikukuu yake mpya katika maisha yake, akaoa mdada anaitwa Margaret, na kuanzia 2006 mpaka leo hii Mungu ameshawakabidhi watoto watano. Mtoto wa kwanza ambaye ni wa kike alizaliwa 2008. Sasa this one blew my mind. From there akapata twins, Kulu akiwa ni wa kike, Doto akiwa ni wa kiume, mwaka 2013. Mwaka 2016 akapata twins wengine, Kulwa akiwa tena wa kike na Doto akiwa wa kiume. Wakarudi Kijitonyama kama nilivyosema 2006 baada tu ya ndoa yao, na wakarudi katika kanisa lile la Kijitonyama Pentecoste. From there akaendelea na church planting 2007 kwa kuplant kanisa lingine inaitwa Christ of All Villages Ministry ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bora Kupata Ndunguru, iliko pale Chanika, Dar es Salaam. Kwa mnaofahamu Dar es Salaam nzuri, mbele kidogo tu ya Gongo la Mboto. Alikuwa pale mpaka 2013 wakati mtumishi wa Mungu Ndunguru amekuwa simikwa kuwa askofu. Akatoka tena pale akaenda kufanya kazi nyingine ya uinjilisti. Ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi za uinjilisti. Hiki ni kitu ambacho amekuwa anatumika zaidi kiuinjilisti. Kwa hivyo kutoka pale miaka mingine miwili akawa zaidi mikoani Dodoma, Mpakwa, Gairo na sehemu kama hizo, akifanya kazi za uinjilisti, kufundisha katika makrusade. 2016 akajiendeleza zaidi sasa kielimu. Alienda South Africa kwenda katika Bible school kule, akapata Bachelor of Theology with honors degree katika ministry. Alirudi Tanzania mwaka 2018 na akaendelea tena na another church planting. Sasa huu ukiwa ni ujenzi wa ministry ambayo iko pale mpaka sasa hivi kuanzia 2019, inaitwa Gospel Believers International Church, iko pale Majohe, kwa mnaofahamu vizuri Mombasa Ukonga, yuko mpaka leo. Na hii Gospel Believers International Church iko katika mwavuli ule wa EAGT, Evangelist Assemblies of God Tanzania, ile ile unamkumbuka ya mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola. Kwa hivyo haya ni maelezo mafupi ya mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi. Kwa kweli imekuwa ni baraka sana kwamba tumemkuta kipindi ambapo ana unafuu. Mara nyingi ni mtumishi ambaye anatumika zaidi mikoani kufundisha neno katika makrusade, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wakati tunazungumza maandalizi ya kipindi hiki ratiba yake ilikuwa na ruhusu, na tumshukuru Mungu katika hicho. Sasa basi, kaa tayari ukiwa na kalamu yako na karatasi na Biblia yako. Sehemu ya kwanza ya majaribu, adhabu na mapito. Je, ni mamoja? Pastor John Kapipi, karibu katika kipindi hiki cha Umoja Bible Study.
Ame, ame, ame. Bwana Yesu asifiwe wote.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu mkuu sana anayefanya mambo makubwa kwa namna yake na kwa upekee wake kabisa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kushukuru kanisa la Umoja ambalo liko hapo Dallas, Texas, likiwa chini ya mtumishi wa Mungu Absalom Nasua. Mungu akubariki sana baba, pamoja na watendakazi wote ambao mnafanya kazi hiyo. Na pia nichukue nafasi hii kuweza kushukuru pia dawati la Bible Study ambalo limeona vema kwamba mimi nami leo niweze kuhudumu pamoja nanyi katika nafasi hii na muda huu ambao tunakuwa na kipindi hiki cha Bible Study, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba mna utajiri mkubwa sana wa watumishi wa Mungu sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo mlikuwa na uwezo kabisa na mapenzi yenu kuweza kumchagua yoyote kama mnavyohitaji, lakini mkaona vema kwamba safari hii siku ya leo muweze kumchukua mtumishi wa Mungu John Kapipi. Mungu awabariki sana sana wote.
Amen.
Na pia niweze kumshukuru Mungu pia na kutoa pongezi kwa wote viongozi na waratibu wote ambao mliweza kuratibu kongamano letu la 8 ambalo nalo limeisha vizuri sana. Na pia nimshukuru Mungu kwamba baada ya kongamano tu sasa naweza nikasema na mimi nimeanza kuwa mwalimu mpya katika mwaka mpya mwingine wa kanisa la Umoja, kwa sababu miaka 8 imeisha, sasa tunatafuta mwaka mwingine. Kwa na mimi nimekuwa nafungua darasa hili kwa mwaka mpya wa Umoja Church Outreach. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Basi baada ya hapa naomba niweze kumshukuru Mungu ili niweze kwenda moja kwa moja kwenye somo letu la leo, kama ambavyo tumekwisha kupewa kichwa cha somo na kila mmoja anaweza kufahamu. Naomba nimshukuru Mungu ili niweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu saa imekwisha kufika na huu ndio muda wenyewe sasa tumeketi mezani ili tuweze kujifunza mambo haya ambayo yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Niombe Roho Mtakatifu uje uwe mwalimu mkuu sana na utuwezeshe wote sawa sawa na utukufu wako, na somo hili likutusaidie, likatuponye, likatujenge, likatupe mwanga mpya katika safari yetu ya maisha, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi naomba nianze tu moja kwa moja kwenda kwenye somo kama ambavyo tumelipa kichwa cha somo hapo kwamba majaribu, adhabu, mapito, je, ni mamoja? Basi nianze kwa kusema kwamba katika safari yetu ya maisha ya mwanadamu hapa duniani kuna mambo mengi yanayopitia huyo mwanadamu, na kati ya hayo yapo matatu ambayo haijalishi uko katika mazingira gani au cheo gani, ni lazima utayapitia. Haijalishi umeamini, haijalishi hujaamini, haijalishi una elimu, hauna, kwa vyovyote utakavyokuwa, haya ni mambo matatu makuu ambayo mwanadamu anayapitia katika safari yake ya imani. Ila jambo la kuzingatia ni kujua aina gani ya hayo matatu unayopitia. Hilo ndio jambo la muhimu sana kuelewa, kwani unaweza kuchanganyikiwa na kutokujua nini unapitia kwa wakati huo, na ukashindwa kujua ni mbinu gani uitumie ili kukabiliana na hayo. Sasa katika haya mambo matatu ambayo mwanadamu huwa anapitia, jambo la kwanza ni majaribu, na jambo la pili huwa ni adhabu, na jambo la tatu huwa ni mapito. Sasa haya mambo ukiangalia katika hali ya haraka haraka bila kuyatafakari sana, na kwa namna ambavyo yanavyomtokea mtu, huwa inaleta hali fulani ambayo mwanadamu au mwamini anaweza kashindwa hata kuelewa ya kwamba ni lipi katika haya matatu anayapitia. Yeye anaweza kadhani labda ni jambo moja tu katika hayo anapitia, lakini kumbe likawa sio hilo. Kwa hiyo tayari moja kwa moja niende mimi kwa kujibu kwamba majaribu, adhabu na mapito wala sio mamoja. Haya mambo yako tofauti sana, na tutakwenda kuangalia utofauti wa haya mambo vizuri sana, kwa sababu majaribu kuna mahali yanatoka, yana chanzo chake, na adhabu pia kuna mahali inatoka, kwa hiyo ina chanzo chake, na mapito pia kuna mahali yanatoka, ina maana kwamba yana chanzo chake. Lakini wakati mwanadamu akiyapitia haya, mara nyingi sana tumekuwa tunachanganya mambo, tumekuwa tukisema aidha ni mapito, aidha ni majaribu. Lakini hili jambo moja la katikati huwa hatupendi sana kulizungumza, hasa sisi wa Kristo, ambalo ni adhabu. Mara nyingi sisi tumebezi sana kwenye majaribu na tumebezi sana kwenye mapito. Utakuta mtu analalamika sana mapito napita, mwingine anasema majaribu majaribu, na watu wengi wameimba sana kwamba majaribu ni mtaji na kadhalika. Ni vitu vingi vimezungumzwa sana kwenye swala zima la majaribu. Lakini sasa leo tutakwenda kuangalia vitu hivi kimoja kimoja, na tutaangalia kabisa Biblia imeviorodheshaje na imevipangaje ili tuweze kupata kitu cha kutusaidia katika safari yetu ya imani. Sasa nianze moja kwa moja na jambo la kwanza, ambalo jambo la kwanza mimi nimesema ni majaribu. Kama nilivyosema, tuyaangalie majaribu, halafu au temptation kwa lugha nyingine, majaribu ama temptation. Kwa hiyo unaweza nikaita hivyo. Sasa tuangalie, je, majaribu ni nini? Labda nianzie hapo. Majaribu ni nini? Maanake huwezi kuendelea mbele, lazima ujue majaribu ni nini. Basi mimi nimeweza kutafasiri kama ifuatavyo kwamba majaribu ni kishawishi au shauku ya kufanya jambo ambalo si sahihi. Ni kishawishi au shauku ya kufanya jambo ambalo si sahihi. Kwa ninyi ambao mko huko Marekani, nimesema kwamba a desire to do something, especially something wrong or unwise. Unaona, hayo ndo nini? Hayo ndiyo majaribu. Kwa hiyo jaribu ni jambo ambalo linapokuja kwako lenyewe limekuwa lina kusudi moja, na lile kusudi ni kukufanya wewe ufanye jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo hilo ndio nini? Hilo ndilo jaribu. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na adhabu na ni tofauti kabisa na mapito, kwamba jaribu linakufanya wewe utoke kwenye njia fulani ambayo ilikuwa ni bora, ambayo ni sahihi, ili uende mahali pengine ambako sio sahihi. Kwa hiyo hilo linakuwa ni jaribu. Sasa nirudi kabla sijaenda kwenye maandiko tuweze kuangalia sasa, je, haya majaribu yanatoka wapi? Nani husababisha majaribu? Ndio tutaweza kwenda kuelewa vizuri, yanatoka wapi, chanzo chake ni nini, na ni nani anasababisha haya majaribu? Basi jibu ni moja tu ambalo ni jepesi, ya kwamba majaribu huwa yanatoka kwa shetani. Majaribu yanatoka kwa shetani. Naomba wapendwa, tuweze kulisikiliza, tuelewane vizuri kwamba majaribu yanatoka kwa shetani. Mungu hahusiki kabisa katika majaribu, yaani Mungu hayumo. Kwa hiyo kwa sababu gani Mungu hayumo? Kwa sababu Mungu hawezi akaleta jambo kwa mtu ambalo litamtoa kwenye njia iliyo sahihi. Kama nilivyosema kwamba majaribu ni wishi au shauku ambayo inamfanya mtu afanye jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo Mungu hawezi kuleta jambo kwa binadamu ambalo ile jambo litamfanya binadamu afanye jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo moja kwa moja tunagundua kwamba majaribu yanatoka kwa shetani. Ndiye anayeleta jambo ili mtu afanye jambo ambalo sio sahihi. Sasa tuanze kuangalia kwenye maandiko.
Andiko la kwanza liko kwenye Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Unaona, akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, sio na Mungu. Kwa anayemjaribu hapo ni Ibilisi, ndio mleta majaribu huyu. Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa 3 anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Nadhani sisi wote ni wanafamilia wa maandiko, unaanza kuelewa nini kilitokea pale. Sasa nije moja kwa moja, angalia jaribu ambalo Yesu shetani alileta kwa Yesu. Alileta jaribu ambalo lilikuwa linataka kumfanya Yesu afanye jambo ambalo si sahihi. Kwa kama Yesu angefanya lile jambo moja kwa moja, angekuwa ameingia kwenye kosa ambayo atakuwa amemkosea Mungu, kwa sababu lile jambo sio Mungu ameliamuru, lile jambo sio sahihi. Kwa shetani ndo anaamuru kwamba Yesu afanye jambo ambalo shetani anasema, lakini sio Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata picha kwamba majaribu ya karudi kwenye kitabu cha nyuma ambacho ni cha Mwanzo. Tuangalie Mwanzo sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa kwanza, alafu nitasoma wa 4, alafu nitasoma wa 13. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowambia mwanamke, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya niende mstari wa 4 sasa. Nimesoma watatu. Nyoka anamuuliza mwanamke ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Sasa twende mstari wa 4. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona, nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa twende mstari wa 13. Kuna kitu Mungu alikuwa anakizungumza, anamuuliza mwanamke. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Unaona, nitaka tu nitoe picha kwenye maandiko muone ya kwamba nyoka ambaye ndio shetani ndio mwenye tabia ya kuleta kitu ambacho kinakujaribu wewe ili ufanye jambo ambalo Mungu hajataka ufanye. Unaona, ufanye jambo ambalo Mungu hajataka ufanye. Kwa hiyo ukiona unapitia jambo fulani ambalo linakusukuma kwenda kufanya jambo ambalo ni kinyume na Mungu, ukasikia hali fulani ndani yako imekuvamia ambayo inakufanya utamani kufanya kitu ambacho sio sahihi, basi ujue moja kwa moja wewe unajaribiwa na shetani. Ni kwamba tayari huyo anayekusukuma, ni kwamba iko roho ya shetani nyuma yako ambayo inakusukuma kukuingiza kwenye jaribu ili uweze kumkosea Mungu. Ukiangalia kwenye maandiko habari ya Yusufu, nadhani mnafahamu, anasema yule mama akamtokea, amekaa naye muda mrefu sana, lakini baadaye anamwambia lala nami. Unaona, Yusufu ndo akagundua hili ni jaribu, baadaye ndo akamwambia siwezi kufanya upumbavu wa namna hii. Lakini tukija kwenye maandiko, maana kuna watu wanasema Mungu bwana anamjaribu, amenijaribu, Mungu amemjaribu. Nataka niwaambie wanafamilia hii ya kwamba Mungu hamjaribu mtu. Mungu hawezi kumjaribu mtu kabisa. Biblia imesema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Naomba tuende kwenye kitabu cha Yakobo sasa tuangalie sura ya kwanza. Nasema Mungu hamjaribu mtu, yeye amekataa. Ona. Yakobo sura ya kwanza, niende mstari ule wa 13. Anasema hivi, mstari wa 13 hadi ule wa 15. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Unasikia? Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Wala yeye mwenyewe Mungu hamjaribu mtu. Anasema lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba inazaa dhambi.
Unaona, ni dhambi ikishakukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo katika kitabu cha Yakobo tunapata picha inaeleza wazi ya kwamba Mungu hamjaribu mtu. Ina maana mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, kwa maana jaribu ni ovu, linakuja limebeba uovu ndani yake, likiwa linataka wewe ufanye kitu ambacho ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo haya mambo ukiona yanakutokea kwenye maisha yako, hali yoyote imekutokea ambayo inakusukuma kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa na kile Mungu amekuagiza, basi ujue hapo moja kwa moja wewe unajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Basi niende sasa moja kwa moja kuzungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Sasa nifanye nini? Ukishaugundua kwamba uko kwenye hali kama hiyo, jaribu limekutokea, je, ni njia gani ya kufanya ili kutoka au kukabiliana na majaribu? Sasa mimi huwa ni jambo langu ni moja tu, na njia yangu huwa naitumia ni moja, na ndio ambayo nimeitumia hapa ni nyepesi. Nimesema ukiona kabisa kwamba sasa unajaribiwa, na kama nilivyosema kwamba mjaribu huwa ni shetani wala sio Mungu, basi njia huwa ni nyepesi sana, ni kukemea au kutumia mamlaka uliopewa na Kristo Yesu. Ni kukemea au kutumia mamlaka uliopewa na Kristo Yesu, kama ambavyo kitabu cha Yakobo pia hicho hicho kinatupatia majibu kwenye Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 7. Biblia inasema moja kwa moja, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Ina maana ukishajua kwamba hili ni jaribu, cha kusimama hapo ni kuchukua mamlaka ya Kristo na kumkemea katika jina la Yesu Kristo. Shetani, ondoka mbele yangu, toka, siwezi kuyafanya mapenzi yako, na kukataa kuyafanya mapenzi ya nani? Ya shetani. Na ukisoma Mathayo sura ile ya 4 vile vile tunapata pia jibu. Yesu naye alitumia hiyo njia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, naye pia Yesu alitumia hiyo njia. Anasema mstari ule wa 10, Mathayo 4, anasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 11 anasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama malaika wakaja wakamtumikia. Unaona, Yesu mwenyewe alifika mahali akamkemea shetani. Alijua ni shetani anamjaribu, akamwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Kwa akamtupilia mbali. Kwa ukiona unapita kwenye jaribu fulani, naomba hilo jambo, simama imara, kemea kwa jina la Yesu, kemea kabisa. Ndio maana hata Biblia imesema kwamba kemea, karipia, onya. Kuna vitu vingine lazima ukaripie, lazima uwe mkali, hasa kwenye suala zima la jaribu, kwa sababu ukizembea tu, nataka nikwambie moja kwa moja utamkosea Mungu kabisa, na utaingia kwenye majuto hapo mbele ya safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen,
Amen. Amen.
Amen.
Basi nitoke niende moja kwa moja kwenye jambo la pili. Hili kidogo ndo jambo ambalo mara nyingi sana sisi Wakristo na tulio wengi tumekuwa hatulifahamu. Niende kwenye jambo la pili ambalo ni adhabu. Adhabu ama punishment. Adhabu sasa. Tuangalie adhabu. Adhabu ni nini? Unaona nini maana ya adhabu? Adhabu ni malipizi ambayo mtu hupewa kutokana na kosa alilolifanya kwa makusudi au bahati mbaya. Adhabu ni malipizi ambayo mtu hupewa kutokana na kosa alilofanya kwa makusudi au bahati mbaya. Hasa tuangalie adhabu. Kama nilivyosema, adhabu ni tofauti na majaribu. Adhabu inatoka wapi? Nani mleta adhabu? Chanzo chake ni nini? Kama nilivyosema kwamba adhabu ni malipizi, ni kwamba adhabu inatokana na kosa yenyewe, huwa haiji hivi hivi, ni lazima kuwe kuna kosa limefanyika, halafu ndipo adhabu sasa inakuja. Hasa adhabu inatoka wapi? Adhabu, ndugu zangu wapendwa, adhabu inatoka kwa Mungu ambaye ndiye tunayemkosea au tunayemkosa. Adhabu inatoka kwa Mungu, ndiye tunayemkosea, ndiye tunayemkosa.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusimama kwenye adhabu isipokuwa ni Mungu, wala hapa shetani hayumo. Hapa sasa tuwe makini sana kwenye adhabu, hapa tuwe makini kwa sababu shetani hapa hayumo. Hapa ni Mungu ndo analeta ile adhabu, kwa sababu tumefanyaje? Tumemkosea. Tuangalie maandiko sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nianze sura ya 3 ya kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Naomba muangalie adhabu sasa. Mungu anaitamka mwenyewe. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19. Anasema, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Ndugu zangu wapendwa, tunaona Adam anapokea adhabu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kosa alilolifanya la kula tunda la mti ambao Mungu alimwambia asile, baada ya kuwa amepewa lile tunda na mwanamke. Na ndio maana Mungu alianza moja kwa moja kumwambia, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako kuliko kusikiliza sauti ya kwangu mimi. Maana sauti namba 1 ilikuwa ni sauti ya Mungu, alimwambia usile haya matunda. Lakini sauti namba 2 ilikuwa ni sauti ya mke wake aliyemletea lile tunda na akala. Wakati huo mke wake akiwa ameshadanganywa na mjaribu shetani, kamjaribu kamdanganya, naye akawa ameshakosea, ameshaingia kwenye makosa. Hasa moja kwa moja Mungu anamwadhibu Adam, anasema sasa ardhi hii, ardhi imelaniwa. Unaona, ardhi imelaniwa na